Katika safari zetu za kwenda mbinguni tuko na mambo mengi ambayo yametusonga na tamaa nyingi za kiulimwengu, na tuko na watu ambao hawajui kama wanaanguka ama hawaanguki katika njia ya wokovu. Kuna wakati mmoja nilikuwa nafundisha vitu kama sadaka, fungu la kumi. Wewe si mtumishi na unachukua mali pastor ametoka kuombea mtu, wewe unarudi reverse kule. Pengine kuna kitu pastor amehepa pale, wewe unaenda pale unakutana nayo, unaanza kuona mambo yakiwa mabaya katika maisha yako. Hii mambo ya kupokea sadaka ovyo ovyo, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nabii, karama ya unabii, hatuna manabii lakini karama zipo. Wewe ni mwalimu wa neno, wewe ni mchungaji. Vitu ambavyo vinatumaliza kabisa ni kupokea hizi sadaka. Na kupokea sadaka sisemi ni mbaya. Kuna vitu utavipokea na uvibebe pasipo wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda moja kwa moja kwa Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13. Wafalme wa Kwanza 13. Nitakupea ukurasa, tulia. The First King, una Bible yako na unaikausha tu hapo. Katika swala hili la kufundisha neno hili itakusaidia wewe siku moja. Utakuwa mtumishi mahali. Utakuwa mtumishi mahali siku moja. Na haya mambo na kueleza au na kufundisha yatatokea siku moja katika maisha yako. Umefika Wafalme wa Kwanza 13, nataka nikupe ukurasa wake ama aya yake. Kabla sijakupea aya yake, nataka nikupee ufahamu ni nini nafundisha. Kuna nabii mmoja Mungu alimtuma mahali apeleke ujumbe, na alipewa angalizo, yani warning, ya kwamba akifika pale asile asinywe, na ile njia ambayo amekujia asirudie tena hiyo njia kuipitia mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na wewe ambao uko na tamaa, unasema nataka nikuwe kama Pastor James, pia mimi nikuwe na huduma. Naona Pastor James analetewa pale sadaka, analetewa matoleo, watu wanambariki, hata pia mimi nataka niwe hivyo. Hatujakataa. Itakuletea matatizo mengi katika maisha yako. Tumeona sadaka, matoleo, fungu la kumi imeharibu nyumba za watu, imeharibu boma za watu, maana wanakula kwa kile ambacho hakikuwastahili kukila, wala haikuwafaa wao kupokea. Nakumbuka enzi yangu nikiwa Mundika, mi bado youth pale kwa kanisa letu, nilikuwa naombea watu wanapona, watu Wanaanguka, mapepo inatoka watu, matasa wanazaa tena mapacha mapacha. Watu wanatoka mpaka Tanzania wanakuja Mungika, wenda wazimu wanaombewa wanapona. Lakini sadaka na fungu aliyekuwa anaenda nayo ni huyo mchungaji ambaye niko chini ya upaka ambao Mungu amempea. Tena wenye nimewaombea wananipigia simu, ndugu, tumetuma 30,000 wamekupea yako. Nikasema nimesikia imekuja, lakini mimi sifai kupokea hapo. Tuko na kuhani wetu hapo, aliye Mungu aliyemweka hapo, hiyo ni posho lake. Mpaka ikafika wakati naambiwa, pastor, umetosha, ndugu, umetosha, ufunguliwe huduma town. Niliwaeleza mimi bado niko chini yenu hapa. Wakati wangu ikifika, hata bila kung'ang'ana, Bwana atanipea huduma na kazi itafanyika, na ndio hii kazi ipo inaendelea. Hata pastor wangu anaisifia sana. So tamaa imeingiza watu wengi pabaya. Unaanza na unamalizia vibaya, maana una ile kibali ya kucontrol. Mimi hapa naweza vumilia sadaka shilingi 200 ya 100 Jumapili niende nayo kwangu, na sitakuja hapa nigombane. Mlinifanyia hii Jumapili, sadaka ilikuwa less sana, msiwahi hiyo mchezo, na ng'ang'ana na ng'ang'ana, halafu mnanifanyia hivi. No, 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 no. Hiyo haifai itoke katika kinywa cha mtumishi aliyeitwa na Bwana. Ndio naona umezoea Pastor James, yenye umepeana yeye anachukua, hafuatilii. Bwana Yesu asifiwe. So watumishi wengi tumeona kama watumishi wa Elisha, yule Gehazi, tumeona kufuatilia sadaka kutoka kwa Naamani, wakachukua hizo sadaka, shida ikawabana. Unakuja kanisani hapa pengine kufagia, kukuja kuomba, unakuja direct, unaangalia kikapu. Pengine mtu alikuja akafanya ibada yake akaomba Mungu, pastor yuko karibu na akaweka sadaka kwenye kikapu. Wewe unakuja unachukua. Wewe unajua umebeba nini? Ati pastor, nilichukua tu ninunulie sukari nitarudisha. Kwa ruhusa ya nani? Ukipata kama hata ni shilingi 2, 10,000 imewekwa ndani, wachana nayo. So sadaka huwa inakuja na kusudi, au dhabihu huwa inakuja na kusudi. Pengine mtu ametoa, natoa hii sadaka kwa ajili ya shida ambayo inakumba nyumba yangu, naomba Mungu aikubali, mchungaji niombee. Sadaka ilifanya kijana mmoja, nilipomaliza ibada mapema nikaondoka, akapewa shilingi ngapi? Ilikuwa 400. Pelekea pastor fungu la 10 yake hii aende nayo, umpe ni yake ya leo imetoka. Kijana alichukua hiyo pesa akakula. Hapo ndipo matatizo ilianza, mpaka sasa amechanganyikiwa. Ameoa karibu mara 6. Hata si kuoa, kuolewa. Na alikuwa tu mtumishi mzuri, anatumika katika mimbari ya Bwana. So chunga sana tamaa yako isikuelekeze mahali, jinsi vijana wetu ambao nimewatunza tu vizuri kutoka chini, na hakuna kitu kingine inasababisha waondoke, wakae kama pasta, pia waombe wavune. Ndio unaona kuna maboma hata sijaifika, hao wamefika. Kuna waumini hapa sijaifika kwao, na wakapikia mtumishi wa Mungu akala, lakini hao wamefika na wakakula laana hiyo boma, wakabeba mizigo za hizo boma. Wewe mtumishi wa Bwana, hata kama umeenda pale na njaa inakuuma aje, na Roho wa Bwana anakueleza usile, usile, ana sababu. Hata kama ulikuwa kayasi, hauna ndururu hata kwa mfuko, Umefika pale ukaomba, jamaa katoa elfu yake moja, mbili, 500, shilingi 50. Usichukue. Enda na Roho wa Bwana akuongoze. Utabeba ukoma, utabeba uwazimu, utabeba kuchanganyikiwa, utabeba ulevi huo, utabeba usharati wa hapo, na itafuatana na wewe, maana hauna nguvu za kupambana nazo. Angalia kama mimi nimeombea wenda wazimu wengi kwa jina la Yesu, nimeombea watu kadhaa, magonjwa tofauti, mashida tofauti, wenye vifafa nini, lakini nyumba yangu iko salama. Kuna watumishi wanaamini ukiombea mtu mapepo vile nakemeanga mapepo hapa, ati zikuwa zinarudi kwa nyumba. Ati nafaa ukishaombea watu unajitenga kidogo, unajitakasa, unajitakasa. Sasa naumia nini na ibada imeshaisha, niende nyumbani tena naomba nini? Ati usipoomba wakati unaondoka zinakufuata mpaka kwa boma, zinaharibu watoto. So nafasi kama hizo lazima ujue, utakuwa mtumishi mbeleni siku moja na utakumbuka haya maneno. Unaweza tambiwa kunywa tu hata maji, kunywa tu hata maji, kunywa tu, na roho imekataa. Kama no ni no, kama yes ibaki, lakini yes no, yes no, hayo yanatokana na shetani. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja pia akaona anaweza ombea watu, anatabiri, na sana sana alikuwa na hilo ya malaika, alikuwa anatabiri watu. Vile huwa anapea vijana nafasi, watu wanapiga magoti ni wengi, ombeeni watu. Yeye anaanza pia, anaona amepata nafasi. Malaika anasema uniambie mshahara wako ni pesa ngapi? Huyo mama alikasirika akasema, hata pasta mwenyewe hajaichunguza mshahara wangu, huyu ametoa wapi ujasiri? Si unaona vile vijana wanakosa mwelekeo. Malaika Joseph anasema na wewe inafaa tuombe. Na wale wanajua mafundisho ya Pastor James wanaachilia, wanauliza Pastor, tangu lini ukatufunza malaika huongoza kitu mahali katika ibada? Hii sio enzi za malaika. Na nimefanya watu wanafungua makanisa usiku na mchana, wanaangalia kikapu ya kuhani. Wanaangalia kama kuku ziko tatu. Si tumeenda na mchungaji mahali kusaidia na maombi. Sasa mchungaji anakuaje anabeba kuku zote na sisi tumetoa jasho. Sisi wote tumetoa jasho. Angalia penye hiyo roho inakufikisha. Ndio na saa zingine naweza kuja hata kwako, ni kule au nikose kula. Usiwahi lalamika. Nikikataa nyamaza, nikikubali shukuru Mungu. Tena usiwahi lazimisha mtumishi wa Mungu kumsukuma kula kula, utajiingiza kwa taabu. Mtumishi wa Mungu, kuna chai ndio au la? Full stop. Ukisikia neno la, kunywa hata maji, Kuna jambo limemleta, sio maji, sio chakula. Kuna ujumbe imemleta, maliza na ondoke. Wangapi pastor hajafika kwao? Hebu nione. Kama pastor hajafika kwenyu, hebu nione. Kwa boma lenu. Haya, weka mkono chini. Wangapi vijana wamefika mbele ya pastor kwao? Inua mkono juu. Moja. Mwingine. Mko tu wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe. So make sure yule mtumishi ambaye Bwana alikuelekeza kwake, Afike pale. Pigia Bwana Yesu makofi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, tusikie habari hii ya ukweli. 13:11. Basi nabii mmoja mzee alikaa katika nchi ya Betheli, na mwanawe mmoja. Umefika?
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo alimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi?
Shikilia hapo kwanza, anzia 7.
Wafalme wa Kwanza 13:7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu.
Ndio. Ehe.
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa.
Ndio.
9. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli.
Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu ni mtu wa Mungu, ni nabii, anatumwa kwa mtu mmoja kule Betheli, na akapewa agizo, peleka ujumbe, usile usinywe chochote, usichukue chochote. Naye alipofika pale, hata ukinipa nusu ya nyumba yako sitachukua. Kuna wakati moja nililetewa sadaka ya shilingi 100 na haikufika. Tumekuwa na mtu kwa mkutano, ni mama hivi, na akapeana mama mmoja, pelekea pasta hii 100. Unajua 100 ilifanyiwa nini? Wacha nikupee ukweli sasa. Aliyepewa 100 naye pia akapeana mwingine, fikishia pasta, mnaishi karibu na yeye. Yule aliyechukua zile hela shilingi 100, mahali aliiweka kuamka asubuhi ya kuipata imetoweka. Na hiyo 100 ilikuwa ni kunasa pasta wenyu aingie kwa usherati. Hiyo 100 aliichukua akaiweka kwa buti, kwa sehemu yake, ikalala huko na akaiongelesha, ikapata nguvu. Pasta akikula tu pa kwisha. Na hiyo siri ilivumbuliwa tukiwa kwa kufunga na kuomba. Wangapi walikuwa kwa hiyo kufunga mlimani tulipokuwa kule? Wangapi wanakumbuka? Hebu nione. Sasa kama pasta mtumishi wa Mungu anafanyiwa hivi, lakini wewe ambao unajibandika tu wewe mtumishi wa Mungu, umekula ngapi? Unapokea, pengine mtu amelaani hii sadaka, hii chai atakapoenda kunywa sukari anipende mimi, achukie mke wake. Ndio unaona sasa unaacha mke wako anaparara kama magoti ya mganga, alafu unapenda yule aliyekupa sukari. Huwezi ruhusu mke wako ashuke akae kama wanawake wengine, unaruhusu yule aliyekupa sukari. Ndio unamuona tu sababu ya kukula vitu ambaye kufai. Ambia yeye sadaka yako beba upeleke kanisani. Kuna mtumishi pale. Akileta hiyo Uwezo, hizo nguvu zilizo katika madhabahu ya giza haziwezi zile nguvu zilizo ndani yangu ambayo ni Kristo Yesu. Ndio naona wakishafanya maneno wanaanza kusema upasta sio kawaida. Ukiona ameenda Nairobi, ameenda kujaza powers ndio anarudi. Maana yake wamejaribu kila mbinu mpaka wanaona hii si ya kawaida, hii sio maombi, kuna vile pastor yako. Unajua adui yako akishindwa, sasa anaunganisha unganisha maneno ya kuongea, ana fix fix ndio ikuwe maneno. Wewe unachukua pesa yako unaweka kwa sehemu ya siri, alafu wapelekee pastor kule. Hata nikikula siwezi kukupenda, ndio nazidi kupenda mke wangu dapu dapu. Haya ndiyo mambo yanatendeka katika huduma za kiroho. Watu hawaelewi, wanaenda kimwili. Unapata mchungaji kama yule bishop anaanza kupenda waumini. Unasikia unaona yule dada ni boyfriend wa bishop wetu, ni girlfriend wa bishop wetu, ni mshikaji. Kuna connection iliingia ndiposa akapatikana pale. Nabii akaambiwa akifika pale asionje chochote, asile chochote. Hata kama anaambiwa sadaka ndio hii, asichukue. Vijana wamekuja kwa manyumba zenyu, mmewapikia, wamekula. Sadaka mwapea. Wakifika hapo wanatembea wamevimba. Kifua mbele, mgongo ndani. Basi atatuambia nini? Yeye nikaomba mahali watu wakaanguka, mapepo ikatoka. Natosha kufungua kanisa, malaika amesema. Wewe uko na bahati na kufunza mapema, usije ukaingia katika mitego kuletea matatizo katika maisha yako. Mwingine akakula sadaka mpaka saa hii ndoa hakuna, walitengana. Na wenye kusababisha ndoa hakuna ndio hawa wanatembea nao. Alafu unasikia kikulacho kinguoni mwako, kumbe hao ndio wako kwa hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hapo huwezi kutuletea mafumbo. Nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tuletei mafumbo, tunajua bado unaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna mtu mmoja akasikia habari za huyu nabii, akakimbia akaeleza nabii mwingine habari za yule nabii, jinsi alivyotumwa na Mungu kwa yule mfalme. Soma 11.
11.
Sikia habari.
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao.
Ndio. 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 Fululiza kabisa.
Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula.
Ndio.
16. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa.
Shikilia hapo. Yule kijana akaeleza yule nabii, kumbe kulikuwa na nabii katika hiyo mji mzee. Yule nabii akauliza, yuko wapi? Ameendea wapi? Akaonyeshwa njia, ameshika njia hii. Basi nitandikie punda nimfuate. Akampata yule mtu Wa Mungu ameketi mahali ametulia. Nakwambia nimekuja, twende kwangu ule unywe. Yaani sasa unaona kila ukarimu inatokana na Mungu. Sio kila mtu anakusaidia ni msaada kutoka kwa Mungu. Zingine ni mitego. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia 17 jinsi alivyo challenge mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, kama huna roho wa Mungu utachallenjiwa uingie box. Endelea, soma 17.
17.
Ndio.
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Ndio.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe.
Sikia sasa, hapo ndio huwa wanakuja. Mimi nami ni nabii kama wewe. Yule mzee ambaye ni nabii anaambia yule mtu wa Mungu, mimi pia ni kama wewe. Jinsi mlikuwa mnakorogwa hapa, ule pastor anaomba tu kama pastor wenyu, anaomba tu kama Pastor James. Sasa ukisikia kama Pastor James unasikia roho wacha sasa mimi niende. Kumbe unaenda kujiingiza kwa matatizo ya ajabu. Tulia msomaji, nifafanue vizuri hapo. Amen. Yule nabii anasema hata pia mimi ni nabii kama wewe, mbona unakataa kula? Jamaa aliposikia ni nabii kama yeye, nini ilitendeka? 18. Serehesha maneno.
18.
Ndio.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako.
Akamwambia ndio, ndio. Shikilia hapo. Sikia, huyu nabii mzee akatumia neno malaika amenena na yeye. Umeona sasa penye watu wanapotea. Ndio ile kundi ya wanamgambo wa Kipalestina. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaongozwa na hiyo roho ya malaika. Malaika akaambia mmoja wao, malaika amesema ufungue kanisa. Na mwenye ninaona naambiwa afungue kanisa. Naona huruma. Naona huruma. So pana tofauti roho wa Mungu anayetumia roho wa Mungu na anayetumia roho wa malaika. So huyu nabii mzee akachallenge mtu wa Mungu ya kwamba hata mimi ni nabii kama wewe, maana malaika amesema na mimi. Rudia 18 vizuri.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo.
Ati malaika amesema nikurudishe kwangu ule chakula uoge, ukule, unone, utoe sadaka, usengenye Pastor James, alafu kumbe ni, hebu rudia vizuri tena hapo.
Uongo. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji.
Ndio.
Lakini alisema uongo.
Haya. Wanaotumia roho ya malaika wote ni waongo. Malaika amenionyesha Pastor James amenunua wakora na amelipa wakuja kukatekata na watoto wako. Malaika amesema wachana na mume wako niolekee. Usiponiolekea mimi na kumaliza. Kama huyu jamaa na challenge mtumishi wa Mungu, sasa wewe ni nani? So simama imara. Kama unajua umesimama, chunga usije ukaanguka. Watakuja tu. Malaika amesema, dada, umekosa mtoto, nafurahi niende nifunge nawe siku 3 na ununua anointing oil chupa 2, takuwa na kupaka huko. Nyinyi wawili na chupa anointing oil, mnafanya nini huko? Malaika amefanya nini? Malaika amefanya nini?
Amesema.
Ndio zilikuwa zinafagia miguu zenu. Hamjamaliza kwenda lakini mnafagiliwa. Alafu ile maji, kuna maji alikuwa anatumia. Anachanganya, anakoroga na hiyo udongo kidogo, alafu yani mnaenda kama upepo. Unaona siku zingine ulikuwa mnakosa mkuji ibada. Inabidi niingie kwa magoti niambie Bwana tingiza. Na next ibada inajaa. Utukufu unashuka, uwepo unashuka. Yenye nikisema tu nakaa bila kuomba, wewe ungeshakufa hata kitambo. Ukisikia kutoa unakaa shingo ngumu kama ya Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuamini katika roho za malaika. Malaika niliwaeleza Jumapili ya kwamba hizo roho ambazo zinaabudiwa makanisani ni wale malaika walioasi, waliofukuzwa mbinguni, ambao kwa leo tunawaita majini. Sema majini. Malaika amesema unapoomba simama ukiangalia mlango, mapepo yote itoke ikienda. Nani alikwambia pepo ana formula ya kutazama mlango ndio aondoke mtu? Nani? Sasa unapata mtu amefungua mlango pana namna yako tu. Sa, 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 sa. Unadhani ni mwindaji kwenye kichaka anafuata sungura? Pepo apitii mlango. Pepo apitii madirisha. Atufunge huyu shetani tumtandike, tukishampiga tufungue madirisha milango aondoke. Wapi? Malaika amesema tukatae roho za malaika hizi. Piga Bwana Yesu makofi. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika kaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, anywe maji. Lakini alisema nini?
Uongo.
Wewe unangoja kudanganywa. Yule pastor naomba tu kama Pastor James, unakaa pumbavu, unafuatana na mtu. Angalia maisha mtu yenye anaishi. Hata afadhali yako. Maisha mtu anakaa ni hohe hahe. Watu waache kutumia jina yangu kujinufaisha. Hey, walikuwa na manabii mmoja mlimani, mmoja alikuwa area hapo Burumba. Atule nabii yule ni mtumishi wa Mungu, alikuwa hapa na ni bado bado msichana. Pastor akaona ako na kipawa yake iko juu sana. Maana yake ni nini? Nikaionea gere, nikamfukuza. Yaani mtu anakupa story na anakupima. Akiona ni mwerevu sana anazidi anakata maneno. Akiona pumbavu sana anazidi kumwaga unga. Ati na pastor akamfungulia kanisa. Ai. Na tena akajichallenge. Na sasa anaomba tu, anaombea tu watu kwa nyumba. Huyu mtu akamuuliza, utaniambiaje amefunguliwa kanisa tena anaombea watu kwa nyumba? Huyo mama nashukuru alikuwa na roho wa Mungu, alichallenge roho ya malaika. Sisi ndio tutahukumu wale malaika. Ndio unaona wale watu ambao wanatumia roho za malaika, ibada zao ni mishumaa, vitambaa, sijui tujumbe hapa, tung'oe hapa. Hakika utaanza kuona watu wakikutana nao barabarani wamevaa vilemba, ingine mrefu kama Mount Elgon, ingine nyeupe imepigwa hapo msalaba ya red kama watu wa Red Cross. Bwana Yesu asifiwe. Mnabarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo usiwahi kuwa na tamaa. Atumefika pale Bwana akatenda jambo, sasa mtu anakuambia sasa ndio hii sadaka. Wewe, mimi sitakuwa na wewe hapo wakati unapokea ama upokei. Wakati nimekuwa na mchungaji wangu sijawahi pokea sadaka yoyote mpaka wakati Bwana akanipa huduma. Pesa na zilikuwa zinatoka. Nafurahia, ai mchungaji wangu acha ang'are, amenifunza njia ya Mungu.
Lakini wewe mchungaji wako, hata ukisikia mtu amesimama hapa, tunataka tununulie pastor pikipiki, unaanza kusikia mbaya. Yaani unakosa tu usingizi. Maandiko inasema hawalali mpaka waangushe mtu. Hawalali mpaka wafanye uzinzi. Ningekuwa mimi mtu wa kupenda kukula fua bila mwongozo wa Bwana, ningekula ile ambayo imeoshwa na bendera. Na nilikataa, wakakasirika, wakaenda wakamwaga. Sasa ningekuwa aje? Bwana, vijana vile wamekula vile wako tu mazuri. Mbona kaa pale ukutana na mwingine anaongea tu peke yake kwa barabara, akirusha mkono. Alafu huyo ndio utasema ni mtumishi kuombe. Si atakuambukiza roho ya kuongea peke yako. Ujue huyo amekunywa. Bwana Yesu asifiwe. That's why ukisikia nakwambia nipikie pika. No, no. Ningekuwa mimi ni mtu nataka gari, kuna mshirika mmoja nilimwambia alikuwa na shida ya mtoto. Na akaniambia nataka kunipea gari Mombasa. Gari mpya yenye mzungu alimwachia na nyumba 12 self contained za watu kurent zilikuwa zake. Ingekuwa wewe tunaenda lini? Tutoke tu saa hii, hata kwa baiskeli tutafika Mombasa. Unajua niliambia Mungu nini? Ndio tunahitaji vitu kama hizi kwa huduma kama gari, lakini Bwana, kama hii gari na mambo yake, onyesha ishara mambo yake mabaya. Huyo mama alipigwa na magonjwa, alikonda, ile nywele alishuka kama yako hiyo, ilikaa kama soko ya miraa. Mauzauza zilitoka kwa vichwa, wanafinya na tirika. Ilibidi tena mimi mtumishi wa Mungu kupanda gari kwenda kumwombea na kumpea warning. Usiwahi jaribu. Kama ulitoka Mombasa kuja kunijaribu. So don't try. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu watumishi wa Mungu na mambo yako maovu itakurudia. Unaona watu wengi wanajaribu mambo mabaya kwangu, inawarudia wenyewe. Na mimi sinaga shughuli kuomba sijirudie mtu. Kuna maana nishughulikia, naambia Bwana, nafanya kazi yako nzito na mambo ya mimi kupambana na maadui siwezi, vita ni yako. Wacha mimi nifanye yako, wewe ufanye ya kwangu. Na Mungu anapigana. Ambia jirani yako, vita vyako wachia Mungu. Wewe huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona Bwana akatupigania katika mji. Maadui wote kikawaramba. Wengine wamechanganyikiwa, wamesahau. Huyu nabii kwa bahati nzuri akala. Alipokula nini ilifanyika? Kuna hasara kukaidi sauti ya Bwana.
19.
Ndio.
Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana, Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Shikilia hapo. Ndio wale watumishi ambao wanajiita watumishi au ni watumishi wa Mungu hawataki kuongozwa na Roho wa Bwana. Wanaongozwa na akili zao.
Waimbaji wengi wameanguka aje? Umepewa kibali ya kuimba, unaitwa kila crusade, kuja tutakulipia hoteli, utakula vizuri, tutakupea security, kwa crusade ukiimba tutakugari na tutakulipa. Hapo ndipo waimbaji wengi wa injili Kenya wameisha kwa kulipwa. Wengine wanatoka Tanzania kuja kuimba Kenya, wanalipwa Kenya hapa. Wengine kutoka Kenya kwenda nchi za nje kwenda kuimba walipwe. Tumepewa bure, tutoe bure. Jona kila mtu anakimbia kuimba gospel music ili alikwe kama msanii fulani alivyoalikwa kaimba na kalipwa. Mpaka kiburi kinaingia. Bila milioni 1 mimi siondoki. Kwanza akaunti yangu ndio hii. Tumieni milioni 1 ireflect kwa simu yangu nione kama imeingia, mimi nianze safari. Watumishi wachanga, vijana wa kike na wa kiume wanaanguka katika hiyo njia. Ndio maana yake saa zingine wanakufa vibaya, kama nabii huyu mtumishi wa Mungu alivyoliwa na simba njiani. Sasa sijui wewe ulikula ngapi? Ndio na matatizo na kusonga. Wewe mwimbaji ulikula ngapi? Naona uimbaji umekutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii huyu alikuwa na hiyo tabia. Ndio wahubiri wengi akitaka kwenda kuhubiri kanisa fulani, anasifiwa vile ako na upako, wanamwandalia shilingi milioni 2. Kwani hapo mwezi ita Mungu upako ushuke? Jamaa kimaliza crusade, milioni zake, gari yake anapewa, anaenda nayo. Lakini ukisikia Pastor James anataka kununuliwa gari, vile Ken alitangaza hapa atanunulia Pastor James gari kuwa sadaka, watu wengi waliinua unabii kuhusu hiyo gari. Siku hizi pastor ni kipofu, hata haoni, hana macho ya kiroho. Nimeona hiyo gari itaingiza pastor box na hapo ndo atamaliza pastor. Kumbe anayenimaliza mimi ni huyu ambaye nimekaa naye hapa. Yeye anataka siku zote mimi tu ni baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama nikienda sana mguu. Twende. Hiyo ndio raha yake. Mbona hawakutoa unabii mapema? Pastor, kuna mtu fulani atakuja hapa, anakaa hivi, amevaa hivi, atakuletea gari, hiyo gari usichukue, alafu tungoje hiyo unabii inatimia. Hapo nakubaliana na wewe. Lakini wewe umeona, alafu watu wako wameona, wanakuletea ripoti. Alafu pia unajidanganya ati malaika amesema wewe naambie huyo pastor hiyo gari epukane nayo, huyo mtumishi Ken ni mtumishi mbaya. Alikuwa wapi? Kuna roho zingine msijaribu kama zatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unaona huyu nabii akaambia mtu wa Mungu, mimi pia ni nabii kama wewe. Malaika amesema ABCD. Turudi tule tunywe. Hata kama wewe mtumishi mwenzangu, lazima ataangalia mambo yako. Siwezi kubaliana na wewe hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia usikubaliane na mambo yangu hivi hivi. Lazima pia uangalie, sababu hapo kuna challenge. Si wangetoa unabii mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hey, watumishi wamechaguliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikia Mungu amenionyesha huyo mtumishi kazi itamlemea na mimi ndo nitamsaidia na kanisa inaenda kupasuka. Kumbe anajitabiri yeye mwenyewe, huduma imemlemea, hao wenyewe wamepasuka. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana, kuna vitu vingine unaweza ongea ukidhani ni ya mtu na kumbe inanyorosha wewe. Kama Bwana hajakupea jambo la kusema, nyamaza mpaka Yesu arudi. Ambia jirani yako, nyamaza mpaka Yesu arudi. Yesu mweleze. Na kama yuko nabii kati yetu, Bwana akimpa habari hiyo, ujumbe na itoe, hiyo ujumbe na itimie, tunamtukuza Mungu.
Hamkusikia wakati tutembelea wageni hao wageni Samburu? Sikeni mwenyewe alileta ushuhuda hapa. Nini ilifanyika huko? Wachungaji wote walikuwa wamemzunguka na viburi na madharau nini wote, kila mtu alishika njia yake. Mpaka mzee anaheshimu mtumishi wa Mungu mpaka leo. Bwana amenipea neema, hata kama unakuja na ubaya gani kwa ajili yangu, yeye ni mlinzi tosha. Atakuchallenge na vitu vyako wewe mwenyewe utakula. Ikiwa ni mtumishi wa Bwana, usiwahi ogopa hatari yoyote ambayo inakuja. Gangamana nayo, maana vita si vyako, vita ni vya Bwana. Sasa mimi niogope nini? Ningekuwa muoga ningekimbia area, ningetoroka kitamana. Vita vilikuwa vikali, vilikuwa hatari. Hizo ndio huwa nikicheki na venye viko sasa hivi, naambia Bwana, kama ile ulipambana ikaisha, na hii nayo. Hii ni upepo pia. Hata kama inakaa ngumu, lakini najua Bwana wewe uko upande wangu. Napeperusha bendera yako. So tusiwe watu wakorofi. Ukisikia maonyo ya Bwana, vile nilionya watu, maombi hizo mimi sisitaki. Hawakusikia. Sasa wacha wavune. Hiyo ni mwanzo mwanzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni tabia. Nikiombea mtu hapa sasa, ukitaka kujua roho ya malaika alikuwa anafanya kazi kwao. Nikiombea mtu hapa ameona mabadiliko, wanachukua wanapelekea nabii. Nabii sasa anaomba chenye hakuna, chenye mtumishi wa Mungu James ashamaliza. Yeye ni kudoea tu sadaka. Nabii anaongeza, malaika anasema boma yenu iko majini, paka, nguruwe, nini, takataka, inafaa tulete maombi huko. Pastor James hana nguvu, hana Mungu. Powers zilimuisha. Sijakataa. Wewe ambao unanidharau, hii nguvu ambayo unadharau hii nilisababisha huko mpaka wa leo. Ndio imesababisha unaonaga hata shilingi. Ndio imesababisha hata unaona hata unajua kuoga. Ndio inasababisha unaweza shuka hata matatu kwa kichwa. Oh, matuta. Na hizo nguvu hizo za Mungu hizo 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 tu ndio inasababisha niko mpaka leo na ng'ara hivi. Ning'are wewe pia ung'are. Niishi maisha mazuri wewe pia uishi maisha mazuri. Hakuna mtu anayependa mwenzake akae maisha mabaya. Lakini wanamgambo hawakutakia pasta mema. Kiongozi wa Wapalestina wa kwanza kwa Biblia alikuwa anaitwa Goliathi, aliuawa zamani na Daudi. Wacha hawa mboga sosa hawa. Piga Bwana Yesu makofi. Unaweza chukua sadaka ya mtu na hayo magonjwa yarudi kwako. Twende kwa Wafalme wa Pili 5. Nikimalizia hiyo. Anzia 20.
Wafalme wa Pili 5 kuanzia 20. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, Bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake.
Shikilia hapo. Wakati Naaman baada ya kujichovya mara 7 kwenye mto wa Jordan, ukoma ikaisha. Kawaida huwa wanatoa sadaka kushukuru. Akatoa sadaka mbalimbali kupeana mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Eliya akakataa hiyo sadaka. Kwa nini? Alikuwa na msaidizi wake, mtu ya mkono, msaidizi wake. Na msaidizi kumbe kwa roho. Endelea kusoma tuone.
Basi Gehazi akamfuata Naamani.
Ndio.
Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki.
Akasema, je, ni amani? Akasema, amani.
Ndio. Ndio.
Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili.
Ndio. Usema. Tazama.
Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta 2. Akamshurutisha, akafunga talanta 2 za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka.
Shikilia hapo. Baada ya Naamani kutaka kupeana hizi sadaka au dhabihu au matoleo, nabii wa Mungu ambaye anaitwa Elisha akakataa. Sema akakataa. Na akashika njia akaenda za. Kumbe mtu wa mkono, wasaidizi wa pasta wale foma wakarudi nyuma. Hey Bwana, hii vitu yote mzee anawacha. Wakati Naaman anaona Gehazi mtumishi wa Elisha kwa umbali anakuja, akamuuliza ni amani? Ndiyo, bwana wangu amenituma nipatie hizo hela, nipatie hizo shuka. Yule jamaa ana moyo wa kutoa, hakukataa, akampa. Kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
25.
Ndio.
Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake.
Ndio.
Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Piga Bwana Yesu makofi. Yeye akaficha zile fedha, yale mavazi na zawadi ambayo alipewa. Elisha akamuuliza, umetoka wapi? Yeye akajibu, sijaenda mahali popote. Mtumishi wako hajaondoka. Kumbe mtumishi ashaona yale mambo. Je, moyo wangu haukuenda pamoja na wewe? Rudia hapo, moyo wangu
26.
Ndio.
Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki?
Ndio. Ukitembea na mtumishi wa Mungu na mtumishi anakataa kukula, wewe usipembelezwe ukule, wewe pia kataa. Kwa vile mtumishi amekataa, sasa wewe kula. Umeona mahindi imekaangwa, unaona chai mzito hapo, njugu imetolewa maganda, Saa hiyo serviette imewekwa hapo ya kujipanguza in case of accident, supu au chai imekumwagikia. Serviette ifanye kazi. Huu sio wakati wa kutafuta hizo vitu. Elia ni mtumishi wa Mungu, Elisha ni mtumishi wa Bwana, ni nabii wa Bwana, lakini alikataa hizo sadaka. Kuna sadaka zingine tunazipokea lakini inaleta matatizo. Ndio hata hapa mkiona watu watoi sadaka, mimi wanaelewa tu, kuna vingine Mungu hajaruhusu mimi nivipokee. Ukiona navipokea, Bwana ameruhusu. Ukiona umeniletea naipokea, Bwana ameruhusu. Hata kama imekuja na mitego, wewe mwenyewe utabeba balaa. Naamani akasema nini? Akaambiaje Elisha? Akaambiaje Gehazi mtumishi wake? Malizia.
Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali.
Sijaenda popote pastor. Pastor, mimi sijaenda mahali popote. Na Bwana amenifunulia nikiwa mdika, umeingia mahali umefanya ABCD. Ndio nikakutana mwingine kwa barabara, umepotea sana. Ulikuwa umeenda reserve, pastor, nilikuwa nimeenda.
Reserve, na sionangi wengine wa karibu na yeye. Kumbe hajui nishageuka kwa ile timu. Acha basi, nilikuwa nimeenda Shago na Jumapili umekuwa ibada mahali. Nikasema sawa. Sasa alienda bila kunijua na mimi nimeenda nikijua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nani mwerevu kati ya mtumishi Elisha na Gehazi? Nani mwerevu hapo? Sasa hakuna kitu utaficha Pastor James hapa. Tuendelee.
Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda nawe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki?
Ndio. Ndio.
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi?
Shikilia hapo. Ndio naona wakati mapepo inatoka watu, vijana wanakimbia nje. Ati pastor wapeangi sadaka. Mwingine amesimama sijui ukuta ilikuwa imewekwa nini. Sijui aliambiwa na malaika unaangalia ukuta. Sasa pastor anang'ana peke yake, si anakulaga sadaka. Sasa nikimpea aenda akula kufe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi, nione unafanya kazi. Mimi mwenyewe nione kama takupea yako. Nione mimi sipendi ati nikiwa na sadaka na peana watu fua. Unaweza beba shida nyingine. Kwa nini? Nililetewa samaki mbili mbichi. Tena nilipigiwa simu, pastor, nakuletea samaki. Kasema sawa, lete samaki. Samaki kakuja na boda na mvua amenyeshewa, kaingia kufungua zile samaki mbili, samaki ndogo. Na mimi sikuwa champion wa samaki, siwezi kataa sadaka ya mtu. Akaleta. Kaambia mke wangu, hii samaki tusile, peana jirani. Sikuwa najua imefanyiwa kitu. Walipopea jirani, hiyo siku jirani alikula hiyo samaki. Usiku haikukalika kwa hiyo nyumba. Vita mpaka asubuhi. Alibeba nguo zake akaacha mtoto hapo, mpaka leo hakuna ndoa. Hayo ndio mambo yangefanyika kwa pasta wenu. Na ni ile kundi ya malaika tu. Wapelekee ujumbe waulize ni nani mmoja wenu alipelekea pasta samaki mbichi. Hata jitokeza ni yeye. So kuna vitu lazima muangalie. Si ati kila mara kuletea nguo, vaa nguo. Nakununulia nguo, nakununulia kiatu, wewe unaingia ndani, ngare ngare. Vumilia hiyo sipasi yako moja mpaka dakika ya mwisho, mpaka vazi la haki litakuja. Kuliko vae matatizo. Mpaka hata juzi nilikuwa naambia mke wangu, si Mungu hata angetuambia hii samaki tusipeane tutupe. Sisi tulijua ni chakula kawaida. Na vile samaki hatupendi pale tukapeana. Kumbe Mungu anataka tuone mfano. Kombori kalipuka kwa jirani. Ingelipuka kwa nyumba mtumishi. Wangapi wanabarikiwa? Watumishi mlioko mahali hapa, mjifunze kitu kwa hii mafundisho na wafunza. Mtabeba balaa ambayo mjaitatoka katika maisha yenu. Na sio ya kwanza, hata nikiwa pale Tanaka, Bwana akasema kuna samaki naletewa, sijui nani analetea samaki. Ningeonyesha mtu mwenyewe, ningemtaja hapa. Mama mmoja akajitokeza, Pastor, kama ni mimi naomba tu msamaha. Mimi nilikuwa na nia nikuletee samaki. Hizi samaki ziko na nini? Wachawi hupenda kutumia samaki kufunga watu. Yes. Tuna baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usipende kupokea pokea kitu fua. Ndio unaona hata shuleni nyinyi wanafunzi, ati mwanafunzi mwenzako ametoka ushago reserve, sasa mmefungua shule, anakupeako keki. Hujai kula keki kwenu? Anakupeako pete unavaa. Wewe kwani una pesa kununua? Anakupea ushanga. Si mlikuwa wakati wa kufunga hapa? Wewe pia unavaa, kumbe unavaa ugonjwa ya mtu. Pengine shosha mtu ni mgonjwa mahali, Akatengenezwa na hiyo pete, akaambiwa mjukuu, peleka hii pete kwa rafiki yako shuleni avae. Akivaa nyanya anapona. Hamsikii. Haleluya. Ile kundi ilikwenda kufunga mlimani, nenda kwa maboma kukesha nini nini, walikula wasiokula mpaka sasa wamechanganyikiwa. Kuku inatolewa ndio, tujakati itatolewa utapokea, lakini je, italeta mema ndani yako au mabaya? Tujifunze kusikia sauti ya Mungu. Nimekaa na mchungaji wangu nikiwa na miaka 13, mimi nimebatizwa nikiwa na miaka 12. 14, 15 na hudumu na hudumu sadaka zote. Tena siku ya matoleo sisi ndio tunalisha huyo mchungaji, tunamvalisha. Hatungalii ile matoleo yake. Nilikuwa nimependa vijana hapa, matoleo ya mwaka ikitoka na waita na wape yako, lakini nikaona unafiki iliingia, nikafunga chapter. Si ati Mungu ndiye ameoda, ilikuwa tu ni hiari yangu. Nikaamua kufanya nini? Kufunga hiyo chapter, sipeani. Matoleo ikishatoka mwaka yote iende mtika. Mtu anataka atoe tembo shukrani ya mwaka, alafu anataka atoke na bundle ya unga, atoke 2000 kwa mkono, atoke na wakaumauna hasara juu. Kumbe vitu vingine unadhani unasaidia, kumbe unaharibu. Wacha sasa ikae, ibaki tu pastor mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tembo, alafu unataka utoke na kuku, utoke na unga, utoke na mafuta, utoke na makaa, utoke na kuku. Na maandiko inasema apandaye kidogo atavuna kidogo. Nilikataa, please. Hiyo chapter nilifunga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata hapa kijana piga mziki, hakuna nduru mimi natoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata waimbaji hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikiwapea hamtaridhika, mtazidi kuharibika. Sasa tumechoka na 500 500, tugome, atuwekei kwa 1000. Pesa yetu imepanda miezi mbili hatujalipa. Hii speaker naenda nayo. Hii keyboard naenda nayo, kamera mna yake. Microphone. Pastor amebaki katikati anang'ang'aniwa, hana la kusema. Uzuri niko na rungu ya Masai pale. Si cheki. Na kutengenezea moja na kwambia imeingia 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 mchungaji. Chukua nafasi yako. Kama umeamua kumtumikia Mungu, fanya kazi na kwa moyo wako. Mimi sina la kukulipa. Nikisema na kulipa, nitakuwa na kuharibu. Na siku ambayo ikikosa hautaelewa. So ukoma wa Naamani, Elisha akasema juu ya Gehazi, na ukoma wa Naamani na ikurudie. Alitoka mbele ya nabii huyo akiwa mweupe, na kizazi chake chote kimepigwa na ukoma mpaka wa leo. So chunga sana, sio kila huduma unaingia unaleta mchezo ndani. Anayefanya kazi ya Mungu na ulegevu, Bwana atakupiga na mapigo yasiyoponyeka. Pastor yangu juzi, malizia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mchunga.